Bwana asifiwe. Haleluya. Karibu sana katika tafakari hii ya neno la Mungu. Nikukaribishe sana kwa moyo mnyenyekevu mno. Leo nina ujumbe nataka tushirikiane pamoja. Karibu sana. Ila jikane kwanza, sababu nataka nikusaidie. Katika Biblia inasema, nitakufundisha leo kitu ambacho kitakusaidia. Matunda yanayofaa yaonekane ndani yako kama mfuasi wa Yesu. Matunda yanayofaa yaonekane ndani yako kama mfuasi wa Yesu. Neno la Mungu, Biblia inasema yeye autunzaye mtini atakula matunda yake. Katika Mithali 27 mstari wa 18. Amhudumiaye Bwana wake ataheshimiwa. Usimtendee mtu ubaya. Acha mambo mabaya unayowatendea watu, kwa sababu hayo ni matunda na utayala baadaye. Matokeo yatakayoonekana kwa matendo unayotenda sasa ndio yatakayoamua uwe mtu wa aina gani. Ndio yatakayoamua kwamba umepanda nini. Matunda yake utayala tu. Na usijidanganye. Acha kujidanganya my friend. Unaishi maisha ya Kikristo kawaida, kimazoea. Uzinifu ni wewe, lakini huku kanisani kidogo, nyumbani kidogo, Kalumanzila kidogo, piga ramli kidogo, uzinzi kidogo, nyumba ndogo kidogo, kwenye ndoa kidogo, ndo mke wako halali kidogo, kwa mchepuko kidogo. Lakini huku ni mzee wa kanisa, huku ni mwimba kwaya, huku ni Mkristo. Hapana, haitakiwi. Bwana na akutunze, tafakari hayo. Kumbuka mavuno unayovuna leo ni matokeo ya yale uliyopanda jana. Lakini Mathayo anasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Mathayo sura ya 7 mstari wa 18, Biblia inasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba kama we ni mwema basi tutategemea kuona yaliyo mema ndani yako, na kama wewe ni mtu mbaya tutajua tu, kwa sababu hatupaswi kuhangaika kujua we ni nani. Napaswa kuangalia unayoyatenda. Unayoyatenda ndio tutakayo yaona matunda yako nini. Kwa matunda yao kwenye Mathayo ile 7 mstari wa 20 anasema ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Sio kwa maneno my friend, sio kwa kuwa mfuasi wa dini. No, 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 no. Wana uhakika. Kuna watu wanajivuna sana kwamba mimi nimeokoka, mbinguni naenda, lakini huko matendo yake yanamkatalia. Kiweka maneno yake na matendo kwenye mizani, hayawezi kukaa pamoja kabisa. Yanakataa. Matendo yanaenda kivingine, maneno yanafanya kivingine. Mungu akusaidie. Vipi ninyi wanakwaya? Mnajihitaji? Na vipi ninyi wazee wa kanisa? Na ninyi watumishi mbalimbali? Ninyi watakatifu wa Bwana, wateule wa Mungu, vipi mnatambulikaje kwa matunda yenu katika jamii? Mpokea rushwa ni wewe, lakini umeokoka. Wana watu wanajua umeokoka. Watu wanakujua kwamba umeokoka. Vipi na wewe ambaye una nyumba ndogo na watu wanajua kabisa umeokoka na wanaona wanapata shida sana. Vipi tena inakuwaje vitu kama hivi? Bwana na akutendee yaliyo mema. Bwana akutendee.
Bwana akukumbuke, kwa sababu watu watatutambua kwa matendo yetu, sio kwa maneno. Kuna wakati fulani ushuhuda wako unagoma kabisa katikati ya watu, unagoma kabisa. Na ushuhuda una nafasi kubwa na una fursa nzuri sana kiroho kabisa. Kuna wakati fulani watu wanaweza wakakunyanyasa, lakini ushuhuda ukakutetea. Watu wakakushuhudia, mbingu ikashuhudia kwamba huyu sio wa hivi. Hakikisha ndani yako unawatendea watu mema. Ukiwa ofisini watendee mema, ukiwa nyumbani watendee mema, ukiwa kanisani watendee mema. Popote uwe mtu wa kutenda mema. Acha ushamba wa kuwaonea wengine. Unawaonea wengine, unawatendea mabaya. Na kuona nasifika, mchungaji wako anakusifu kwa sababu ni mnyenyekevu kanisani. Ila ukienda nyumbani ni moto wa kuotea mbali. Hapo matendo yanakataa. My friend, matendo yanakugomea. Matendo yanakugomea. Uone fursa ya kupanda yanayofaa ndani yako. Kwa watu, ukiwa ofisini, fanya kazi kwa uaminifu. Tunao wafanyakazi ambao, kwa nini kampuni nyingi zinateseka? Na wanaofanya kazi ni Wakristo, wengine hata ni Waislamu pia, lakini hawana uaminifu ndani yao. Kwa sababu wamezoea kutenda mabaya, wamezoea rushwa, wamezoea kuiba, ukanjanja, Kona kona fulani. Uchumi umekaa vibaya kila unapokaa. Watu wanasema ataondoka lini? Hawaoni kama umefanyika baraka kwenye eneo ambalo upo. Lakini japo kuwa umeokoka, lakini hujafanyika baraka. Mikono yako imejaa rushwa, imejaa ukanjanja mwingi. Lazima ubadilike. Lazima uone mabadiliko ndani yako. Badilika, badilika. Badilika kwa jina la Yesu. Badilika kwa damu ya mwana kondoo. Mungu akupe mabadiliko ndani yako. Biblia inasema kwenye Yeremia sura ya 2 mstari wa 21, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Mungu alikuamini mahali ulipo, alikuamini kama kiongozi bora, alikuamini kwenye ofisi aliyokuweka, alikuamini kwenye biashara, alikuamini mahali ulipo, lakini umegeukaje basi? Umegeukaje? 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 Mpendo, umegeukaje? Mbona mwanzo wako ulikuwa bora? Umegeukaje? Umegeukaje? Mungu anashangaa. Umegeukaje? Umegeukaje? Uliaminiwa hapo kwanza kwenye ofisi yako, kwenye hicho cheo uliaminiwa, lakini umegeukaje? Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Ninakuombea, ninakuombea mabadiliko, ninakuombea mwanzo mpya, ninakuombea tena na tena, ninakuombea, ninakuombea kwa jina la Yesu. Mungu akupe mwanzo mpya, Mungu akupe kugeuka ili kumgeukia Mungu na kutazama jinsi alivyokupanda kama mzabibu mzuri na mwema kabisa, katika jina la Yesu, amen.